My real name's Natalie Florence, aka Noti Flow. That's my stage name.
Ni nyimbo kama hizi zilizochochea hali yake ya kuwa mwanamuziki alipokuwa mchanga humu nchini. Hii ni kabla ya kuhamia Marekani alikohamia na familia yao. Kwake Natalie ilikuwa kawaida kuwaona wanamuziki wakifoka na kuwatumbuiza wapita njia. Tangu utotoni mwake alikuwa na ndoto ya kuwa mwanamuziki siku moja, na kwa kuwa lisilobudi hutendwa, ilimbidi kufuata mtindo wa kawaida ambao ni kukamilisha masomo yake kabla ya kufikiria taaluma hiyo ya muziki.
My big sis loves hip hop, loves rap music. So I used to listen to it so much, and when I was in the States too, where I was living, it's kind of all the back, I mean, people around and what, it's all hip hop, hip hop, hip hop, rap music. I was growing up like a hard kid, not so soft and not so soft life and so on. I loved hip hop kutoka kitambo, nikaanza kusikiza nini, nikaanza kuandika. I have lyrics nimeandika nikiwa mtoi sana. Ni venye siwezi ziimba sahi. I think I'm writing something better. But literally starting to record and venturing into music kabisa, ilikuwa last year.
Nyota huyu alizaliwa mnamo mwaka wa 1994 katika eneo la Nyahururu, kabla ya kuhamia mjini Mombasa alipokuwa na umri wa miaka 7.
Safe House Records.
Miaka michache baadaye, yeye na familia yao walihamia Marekani walikoishi kabla ya kurejea humu nchini akiwa na dhamira ya kuendeleza taaluma yake ya muziki.
That was my first track I did called Hela. Just after my birthday. I mean, it was after my birthday, we got high a bit, what. I had some friend rappers, and most of my friends are rappers, I don't know. So they were doing a cipher on me and something for my birthday. And to return, I also rapped a bit. And I freestyle, and they were like, yeah, you can do it, you can rap. So they pressured me and I was like, yeah, I think I can do it because I've been actually writing. Yeah, one of them showed me the studio. I went, recorded the track Hela. Yeah, and I'm still doing more.
Licha ya pandashuka zote za maisha zilizomkabili, ndoto yake ya kuwa mwanamuziki haikufifia, kwani aliweza kutunga nyimbo kadhaa ambapo hata zingine hazijarekodiwa.
Hey, yeah, not in the floor, set you on fire, you burn to hell.
Lakini kibao chake cha The Queen kinachotesatesa anga za burudani kimeweza kumtambulisha rasmi kwa uraibu wa muziki humu nchini. Kama taaluma nyingine yoyote ile, uamuzi wa kujitosa katika fani ya muziki una gharama yake. Na huku kiendelea kunasa fikra za watazamaji wa miondoko ya kufoka, amekumbana na changamoto hapa na pale.
When you go somewhere, maybe at the studio or to a presenter, you want to hand over your music, wako like, unaimba? Mimi nasema siimbi, na rap. Una rap? Like, they don't, sijui ikoaje. Literally, people take it like chicks are meant to sing and not to rap. They think maybe rapping is for male genius or something, I don't know. Another thing, before this, I mostly if you're a chick and you have no manager yet, or you don't have a studio that's managing you or something, company that's managing you, it's quite tricky to get your music out there.
Lakini anajitahidi sana kuona taaluma yake ya muziki inaimarika, na kwa wapenzi wa muziki wake mwimbaji huyu anawaahidi kusubiri albamu yake hivi karibuni, na ambayo pia itajumuisha nyimbo alizotunga kitambo na ambazo hakuweza kurekodi awali. Boniface Ngunjiri, QTV.